Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Al-i'tikaf. ITIKAF. Anasema rahimahullahu ta'ala, al-i'tikafu shar'an, ITIKAF kisheria, huwa luzumu almasjidi waliqamati fihi biniyati at-taqarrubi ila Allah ta'ala. ITIKAF kisheria huwa luzumu almasjid, ni kulazimiana na msikiti. Mtu amelazimiana na msikiti, hatoki isipokuwa kwa dharura kama atakavyoelezea, au kwa haja maalum. Waliqamati fihi, na kukaa ndani ya msikiti huo kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah aliyekuwa ametukuka. Biniyati taqarrubi ila Allah ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nambari mbili asema mashru'iyatuhu, kuwekwa kwake sheria hiyo ITIKAF sheria. Je, iko vipi katika sheria ya Uislamu? Anasema rahimahullah, ajma'a al-ulama ala yarhamukallah ala annahu mashru'un. Ajma'a al-ulama, wamekubaliana wanachuoni wote, yani biittifaq al-ulama, kwa makubaliano wanachuoni, ala annahu, kuwa hakika hiyo ITIKAF mashru'un, ni jambo la sheria lipo kwa ijmaa ya wanachuoni. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana ya'takifu fil ashr al-awakhir, ilikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa ITIKAF katika kumi la mwisho la Ramadhani. Kana ya'takifu fil ashr al-awakhir min Ramadhan, ilikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa ITIKAF katika kumi la mwisho la Ramadhani. Hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'di, kisha baada ya kufariki mtume sallallahu alayhi wasallam wakakaa ITIKAF wake zake baada ya kuondoka kwake duniani mtume sallallahu alayhi wasallam. Muttafaqun alayhi. Hii ni hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kwa mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa ITIKAF, kadhalika baada ya kufariki kwake wake zake nao pia wakakaa ITIKAF. Jambo la tatu, aqsamu al-i'tikaf, vigawanyo vya ITIKAF. Yanqasimu ila wajibin wa masnuni, ITIKAF inagawanyika ya wajib na ya sunna. Kuna ITIKAF nyingine ni lazima mtu akae, na kuna ITIKAF nyingine ni sunna, si lazima. Alif, al-i'tikafu alwajib, ITIKAF iliyo ya wajibu ya lazima, ma aujabahu almar'u ala nafsihi bin-nadhir, ma ni ile ambayo aujabahu almar'u, amejiwajibishia mtu ala nafsihi, juu ya nafsi yake, bin-nadhir, kwa kuweka nadhiri, mimi nitakaa ITIKAF msikiti wa Maka. Yeye mwenyewe tu amejitolea, sawa. Lillahi an a'takifa ila almasjid an-nabawi, mfano kama hivyo, mimi nina juu ya Allah au nina kwa ajili ya Allah kukaa ITIKAF katika msikiti wa Mtume siku tatu, pengine thalathata ayyam, siku tatu nitaketi pale, basi itabidi ni lazima itekeleze nadhiri yake. Al-i'tikafu al-masnun, ITIKAF ya sunna, ma tatawwa bihi al-muslim taqarruban ila Allah, ni ile ambayo tatawwa bihi al-muslim, amejitolea nayo kwa ITIKAF hiyo Muislam, taqarruban ila Allah, hali ya kuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sunna tu, amejitolea, ametaka ITIKAF, hajajiwekea nadhiri yoyote. Hii ni sunna. Waqtidaan birrasuli sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wayataakadu fil ashr al-awakhir min Ramadhan, na hii ITIKAF ya sunna Wayataakadu, inakuwa na nguvu zaidi na kutiliwa msisitizo zaidi, fil ashri al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Watakiwa ukae ITIKAF, ni sunna. Rabi'an, zamanu al-itikaf, muda ukae ITIKAF ni kiasi gani? Kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada an ya'takifa, ilikuwa pindi anapotaka kukaa ITIKAF, salla al-fajr, anaswali sala al-fajiri kama hivi tulivyoswali sisi kwa jamaa. Thumma dakhala ila mu'takifihi, kisha baada ya kushaswali swala ya alfajiri kwa jamaa anaingia katika ITIKAFU yake. Umefahamu? Na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga kihema chake kwa ajili ya ITIKAFU. Kwa thumma dakhala ila mu'takifihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala alfajiri anaingia katika ITIKAFU yake. Muttafaqun alayhi. Anasema katika mabano, ai maana yake sabaha yaumi al-20 min Ramadhan, ni ile asubuhi. Ai maana yake sabaha yaumi al-20, anakusudia ni ile asubuhi ya siku ya mwezi 20, tarehe 20 min Ramadhan, katika Ramadhan, tarehe 20 katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo mfano leo ndo mwezi 20 Ramadhani, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala alfajiri anatoka mwenyewe anaingia katika mu'takif yake. Umefahamu? Na si lazima ujenge kihema, unaweza ukasema tu mimi nitakwenda kukaa sehemu fulani hapa pa msikitini, sehemu ile kule au ile. Hutoki tena katika msikiti mpaka zinamaliza zile siku 10 za Ramadhani. Waqad i'takafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi akhir al-ashr min Shawwal. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika alikaa ITIKAFU Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho wa kumi la mwisho la mfungo mosi, pia aliwahi kukaa. Kwa ina maana sio lazima Ramadhani tu. Ramadhani kundi la mwisho linagogotezwa kufanya hivyo, inatolewa msisitizo. Lakini pia wakati ambao si wa Ramadhani pia inafanya nini? Inaruhusiwa kukaa ITIKAFU. Shurutu al-mu'takifi, sharti ya yule mwenye kukaa ITIKAFU, masharti yake ni yapi? Ayakuna mumayyizan tahiran min aljanabati walhaid wan nifas. Anatakikana an yakuna mumayyizan, awe ni mwenye kupambanua, awe ni mwenye kupambanua. Manake akili yake tayari inapambanua tayari, asiwe ni mtoto mdogo, la, awe akili yake ni yenye kupambanua. Tahiran, tena awe ni mwenye kutaharika, min aljanabati walhaid wan nifas, kutokana na janaba na hedhi na nifasi. Awe ni tahara, hana janaba, kadhalika awe ni tahara, hana hedhi, kadhalika awe ni tahara, hana nifasi. Ndio afanye katika nini? Aingie katika ITIKAFU yake. Arkanu al-i'tikaf, nguzo za ITIKAFU. Al-makthu fi al-masjid bi niyyati at-taqarrub ila Allah ta'ala. Nguzo za ITIKAFU ni al-makthu, ni kuketi, ni kukaa, fil masjidi, katika msikiti, bi niyyati at-taqarrub ila Allah ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Hii ndio nini? Ndio nguzo za ITIKAFU. Ma yubahu lilmu'takifi, yale ambayo yanahalalishwa kwa yule mwenye kwa ITIKAFU. Anahalalishwa nini? Yubahu lilmu'takifi ma yali, anahalalishiwa yule mwenye kukaa ITIKAFU mambo yanayofuata. Alif, la kwanza, khurujuhu min mu'takifihi litawdi'i ahlihi, hii aruhusiwa. Khurujuhu, aruhusiwa mtu kutoka katika ITIKAFU, min mu'takifi, kutoka katika ITIKAFU yake, litawdi'i ahlihi, kwa ajili ya kuwaaga jamaa zake. Mfano amekuja jamaa zake msikitini kuja kumwangalia na kumjulia hali na basi aruhusiwa yeye kuwatoa akawasindikiza. Ba jingine la pili, tarjilu sha'rihi, kuchana au yani kuchana zile nywele zake. Wa halqi ra'sihi, na kunyoa kichwa chake pia aruhusiwa. Wa taqlimi adfarihi, pia aruhusiwa kukata kucha zake. Wa tandhifi albadani, kadhalika kukisafisha kiwiliwili chake, kufanya tandhif, kukisafisha kiwiliwili chake. Watatayyib, asema watatayibi, na kujitia manukato. Watatayibi, na kujitia manukato. Walubsi ahsani thiyabi, na kuvaa nguo mzuri. Walubsi ahsani thiyabi, na kuvaa nguo mzuri zaidi, anaruhusiwa pia. Yote ni halali kwake. Jim, jambo jingine, alkhuruju min almasjidi Kutoka msikitini lilhajati, kwa ajili ya haja ambayo allati la budda minha, haja hiyo hakuna budi, lazima mtu aitekeleze. Mfano kalbaul, kwenda kujisaidia ataruhusiwa, walghaid, kwenda choo kikubwa, walakli washurbi, kula na kunywa ruhusiwa. Idha lam yajid ma yati bihi, itakapokuwa hakupata mtu ambaye atakayemletea hicho chakula na kinywaji, itabidi atoke aende mfano sokoni, katika mgahawa akale arudi. Umefahamu? Na hii na pengine Ramadhani katika magharibi hana mtu wa kumletea futari na vitu kama hivi. Dal lilmu'takifi an yakula wa yashraba, anatakikana yule mwenye kukaa itikafu ale na anywe, wayanama na alale fil masjid, katika msikiti, ma'a almuhafadhati, pamoja na kuhifadhi na kudumisha, ala nadhafatihi wa adabihi, kuhifadhi na kudumisha usafi wake huo msikiti na adabu za msikiti. Aruhusiwa kula pale pale na ndo anapotakikana, isipokuwa atakapokosa yule mwenye kumletea, lakini atakiwa afanye almuhafadha, yani adumishe na ahifadhi usafi wake huo msikiti na adabu zake. Jambo jingine asema adabu al-i'tikaf, adabu za kukaa itikaf. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah miradhi amesema, as-sunnatu fil mu'takifi, sunna katika kukaa itikaf, alla yakhruja illa lihajatihi, asitoke isipokuwa kwa haja yake, allati la budda minha, haja ambayo hakuna budi isipokuwa itekeleze haja hiyo. Wala yauda mariban, wala sende kumjulia mgonjwa. Wala yamassa mraatahu, wala asimguse mke wake, maana yake asimwingilie mke wake. Wala yubashiraha, wala asimkumbatie mke wake. Ay yaqrabaha, maana yake akusudia asije akamkaribia. Pia waweza kusema ay yaqrabuha, maana yake ni kama kutoa maelezo, akusudia maana yake asije akamkaribia. Wala al-i'tikafa illa fi masjidi al-jami'a, wala hakuna itikafu isipokuwa katika msikiti al-jami'a, msikiti wenye kuswali Ijumaa. Huwezi kukaa itikafu msikiti ambao hauswali Ijumaa, la, lazima msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa. Wasunnatu fi man i'takafa an yasum, na sunna kwa yule ambaye mwenye kukaa itikafu anatakikana afunge, hata kama ni Shawwal, ni mfungo mosi, inatakiwa sunna uwe na saumu, usiwe umekula, ndo sunna. Sahihu, rawahu al-Baihaqi. Kwa kumalizia, ma yubtilu al-i'tikaf, yale yenye kubatilisha itikafu: aljimaa, kufanya tendo la ndoa, au alkhuruju min almasjid, au kutoka msikitini, itikafu itaharibika. Mtu akifanya tendo la ndoa itikafu imeharibika. Au alkhuruju min almasjid lighairi hajatin amdan, au kutoka msikitini pasina na haja, pasina na haja yoyote, kwa maksudi mtu akatoka, itikafu imeharibika. Wa dhahabu alaqli, na kuondoka na akili, afana Allah wa iyyakum, Allah tuhifadhi, bijununi, kwa sababu ya uendawazimu, au sukrin, au kwa kulewa, Allah tuhifadhi na majanga haya. Kadhalika walhaidh wan nifas, kutoka na hedhi na nifasi kwa mwanamke, itabidi itikafu yake imeharibika, atoke msikitini. Jambo jingine, ma yustahabu lilmu'takifi, yale yanayopendekezwa kwa yule mwenye kukaa itikafu, an yukthira minan nawafil libadat, anatakiwa akithirishe yani kufanya ibada za sunna. Nawafil ni zile ibada za sunna, akithirishe katika ibada za sunna, mfano kasalati, mfano swala nyingi katika msikiti, wa qiraati alquran, asome sana Quran, wa dhikri, na amdhukuru Allah, afanye dhikri kwa wingi, wa qiraati alkutubi ad-diniya, kadhalika anatakikana katika itikafu yake asome sana vitabu vya dini. Kwa kumalizia anasema rahimahullah, ma yukrahu lahu, yale ambayo ni makuruhu kwake kuyafanya, ambayo yanachukizwa kuyafanya kwake. La kwanza, an yushaghila nafsahu bima la yanfa'uhu min qawlin au amalin. An yushaghila nafsahu ni kuishughulisha nafsi yake, bima la yanfa'uhu, katika mambo ambayo hayana manufaa na yeye, hayanufaishi, min qawli, katika mazungumzo, au amali, au katika matendo. Ikawa anazungumza mazungumzo ambayo ya ovyo, anatenda matendo ya ovyo, basi yote haya hayatakikani, ni makuruhu kufanya, inachukizwa. Kadhalika la mwisho, Alimsaku anil kalami, kujizuilia kutokana na kuzungumza, ikawa hazungumzi, amekaa kimya. Dhanna, hali ya kuwa ni mwenye kudhania, dhanna minhu, hali ya kuwa ni mwenye kudhania kutoka kwake, annahu qurbatun ila Allah, kuwa jambo hili ni kujikurubisha kwa Allah. Mmefahamu? Amekaa kama bubu, watu wanamsemesha hasemi, watu wanamtolea salamu haitikii. Hata anadhania hivyo kukaa bubu hazungumzi na watu katika ITIKAFU yake kuwa ni kujikurubisha kwa Allah. La, hapana, hii ni makosa. Alimsaku anil kalami, kujizuilia kutokana na kuzungumza, dhannan minhu, hali ya kuwa ni dhana kwake yeye, anadhania annahu qurbatun ila Allah, kwa jambo hili ni kujikurubisha kwa Allah, na wala sivyo hivyo. Na hapo ndio mwisho wa maelezo ya ITIKAFU. Anasema undhuru fiqh sunna, angalia maelezo haya katika kitabu Fiqh Sunna. Wallahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.